Tarehe 7 mwezi wa 10, siku hii ya Jumamosi, jijini Dodoma, linaibuka swali kuhusiana na mtaala wa elimu ya dini ya Kiislamu. Anayeuliza ni Sheikh Abdu Musa, imamu Masjid Nunge, mbele maimamu na waumini wa jiji la Dodoma.
Silabasi hili limeleta tatizo Tanzania. Vijana wote wanaosoma madrasa wamekuwa wapinzani wa vijana wanaosoma skuli.
Ingawa sauti yake ni ndogo, lakini anasema silabasi hii imeleta tatizo kwa sababu kumekuwa na mvutano. Yeye alikuwa anazungumzia itikadi za kitwarika na mazoea ya kimadhehebu hapa kwetu, akisema silabasi inayofundishwa kwa sasa inaleta mgongano mkubwa na ina mwelekeo maalum ambao ni tofauti na tuliozoea.
Tunalo silabasi lile la kwanza Masjid Sunna hapa tumefanya juhudi ikapatikana kutoka kwa walimu wa zamani. Tulipoiangalia tukaona kumbe tatizo ni silabasi iliyopo. Kwa hivyo basi, miaka imekaribia 40 tokea watu wameanza kupiga maulidi kwa kasi.
Anasema tumeangalia kwa makini tukaona kwamba ipo silabasi ilikuwa ikifundishwa huko nyuma. Akasema la, tumegundua kwamba kumbe tatizo ni silabasi. Wandugu, swali hili limekuwa likiulizwa mara nyingi chini kwa chini na limekuwa kusema kweli lilijitokeza hapa na pale chini. Hii ilikuwa tu ni mara ya kwanza kuulizwa hadharani mbele ya kikao kikubwa kabisa cha Waislamu wa jiji la Dodoma ndani ya Masjid Nunge.
Ni vizuri baraza likabadilika ili liangalie silabasi itakayofaa, ni hii inayosomeshwa sasa au ni ile iliyosomeshwa zamani. Kama hatuwezi kuja na silabasi mpya, tutakuwa tumeondokana na hii hali iliyoko sasa, ambayo watu waliosomea kwenye madeksi wanatuona sisi tunaosomea chini misikitini na madarisi kwingine huku kwamba hatukusoma, kwa sababu wao tu wana silabasi iliyoambiwa ni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Anachosema ni kwamba silabasi hii pamoja na yote lakini imekuwa ikileta mgawanyiko na tofauti kubwa kimtazamo, kimaono na kimipango na kimikakati pamoja na kimadhehebu kati ya wanafunzi wale wanaosoma elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni na hao wanaosoma madrasa. Na akasema imefikia hali wale wanaosoma elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni huko wanawaona hao wanafunzi wa madrasa hawajui kitu. Kwa mtazamo kwake Sheikh Abdu Musa aliuliza mbele ya maimamu karibu wote wa jiji la Dodoma walikuwepo hapo pamoja na waumini mbalimbali kwenye hadhara kubwa kabisa kwenye msikiti mkubwa na mashuhuri katika jiji la Dodoma. Anayeulizwa hapo au anayeambiwa ni Sheikh Ali Ibn Ngeruko ambaye hapo alimwakilisha Mheshimiwa Mufti, ni naibu kadhi mkuu lakini mjumbe wa Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ieleweke concept lililoko hapo, jambo ni moja. Kuna syllabus ambayo inayofundishwa ambayo inaonekana inatajwa kwamba imeundwa au imetengenezwa au inasimamiwa na BAKWATA na ofisi rasmi kule Zanzibar, lakini fikra zilizoko kwenye syllabus hizo katika hali ya kawaida ya dhahiri zinatofautiana na fikra za BAKWATA na wakati mwingine kuishambulia BAKWATA na mota kadhaa za BAKWATA. Ndio concept iliyoko.
Hili ni ombi letu kwako, na baada ya kutoa ombi letu hili kwako, sasa tunakupa nafasi, tunakukaribisha rasmi ili uweze kuzungumza nasi.
Yani kwa sababu hali ni hiyo sasa, Shekhe, wewe ukiwa kiongozi mkuu ndani ya baraza na nafasi yako ni kubwa, inabidi tuliwasilishe hili kwako. Kwa ujumla, naweza kusema swali hili ingawa wiki hii limeleta mtikisiko mkubwa, ni kwa sababu tu ni mara ya kwanza kuulizwa hadharani, lakini kwa maana ya kuwepo swali hili liko kwenye adhani muslimin kwa miaka 40 sasa. Naona Waislamu walivyotega masikio wakitaka kusikia, yani ni kwa nini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limeunda na kusimamia na kufundisha mafunzo ambayo yanatofautiana na msimamo wa dhahiri unaoonyeshwa na baraza. Yani kilichoko ni nini? Watu wametega kabisa masikio kutaka kusikia, na Sheikh Ali Ibn Ngeruko naye akasimama Kulizungumzia swala hili kwa dhamira njema kabisa, kwa dhamira njema kabisa, kwa sababu limeshaulizwa, lazima ujibu.
Ni hivi punde tu, baada ya muda mchache utasikia Mheshimiwa Mufti ameunda panel maalum ya kusimamia masuala ya masomo. Hizo habari zimeshafika na zimeshafanyiwa kazi. Masuala ya syllabus katika shule. Kipindi unachokizungumza ni kweli, na imefika mahala hata wanafunzi hiyo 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 syllabus, lakini namna ilivyodukuliwa ndani yake, kuna udukuzi umefanyika, ikadukuliwa. Basi katika mtihani mtoto anaulizwa, je, nani adui mkubwa wa Uislamu Tanzania? Akijibu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, huyu anapewa vyema, vinginevyo anapewa mkasi. Umeshindwa kujua nani adui. Hiyo silabasi unaosema kwamba imetayarishwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Kuna udukuzi umepita ndani ya hiyo silabasi, lakini umeshafahamika na unafanyiwa kazi. Lakini nitafikisha salamu zako kwamba iko syllabus pia ina haja ya kutazamwa.
Wandugu wapendwa, muulizaji Sheikh Abdu Musa anauliza kwamba ni kwa nini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limeendelea kusimamia na kueneza mafunzo ambayo kwa dhahiri yanaonekana yanatofautiana na vitendo vyake yenyewe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Yaani Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wana mwelekeo tofauti, lakini kwenye mashule wanafundisha kitu tofauti. Ndio mtazamo wa muulizaji. Na Sheikh Ali Ibn Ngeruko, naibu kadhi, mwakilishi wa mufti kwa wakati huo, lakini pia mjumbe wa baraza la ulama, anaonyesha kwamba sisi tunahusika, hatuhusiki, lakini kuna kitu kimefanyika ambacho kinasababisha kuwepo kwa hiyo contradiction. Nimalize hapa kwa kusema kwa ujumla, mjadala huu unakuja wakati huu ambapo kuna utulivu. Yaani haya mambo yote utaona kama yalifanyika miaka 40 iliyopita, waliounda mtaala huu waliunda miaka 40 iliyopita. Nafikiri kuna haja sasa ya kutazama sisi tulioko sasa hivi ni nini tufanye ili tuendelee. Yaani dunia ya sasa, ulimwengu wa sasa, Tanzania ya sasa, Waislamu wa sasa wanahitaji kuelewa nini, wanahitaji kusoma kitu gani, nini kinachohitajika kusoma kwa namna gani. Sasa hivi tujipange, tuendelee sasa. Swali hili alilouliza Sheikh Abdu Musa liko siku zote ila halijawahi kuwekwa hadharani kama hivi mbele ya kiongozi mkubwa, lakini lipo na lina wasumbua sana, hasa viongozi wa baraza na watu wa toreka nchi nzima, ila wanashindwa kutokea kwa sababu hawakujua hasa kwani BAKWATA kuna nini ndani ambayo inafanya wanaendesha hiki kitu, au kama hawaendeshi wao, kwa nini hawashughuliki? Na kwa upande wa Sheikh Ali nasema Ibn Ngeruko al-Mukarram wal-Mufaddal, jibu hili pia alilojibu lipo miaka yote, isipokuwa sasa hivi limeleta mshtuko kwa sababu pia ni mara ya kwanza kujibiwa hadharani. Sasa hakuna haja ya kuficha sana, ni kwamba haya mambo yalikuwepo, lakini sasa tusishughulike nayo sana hayo. Nafikiri swala lilo hilo ni kama alivyosema Sheikh Ali Ibn Ngeruko, Mheshimiwa Mufti analenga tu kuunda kitu kizuri. Sasa tuendelee vizuri huko mbele ya safari. Harith Uthman Kussa Sanda na hata Ibn Mrifa, mtumishi wako mtiifu, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria, wa shukran.